Viongozi wetu Askofu Samuel Omole na viongozi wale wengine wote, ndugu viongozi wa Nairobi na wananchi washiriki wa kanisa na wananchi wa Nairobi, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Nyasaye ber. Sejete. Aya. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii ya kipekee. Kwa mara ya kwanza nifike katika kanisa la CCA. This is my very first time. Na namshukuru Mungu kwamba amenipatia hii nafasi niungane na waumini katika kanisa hii. Sio Church of God in Church of Christ in Kenya. Sio Church of Christ in East Africa. Ni Church of Christ in Africa. Mi naona kweli mko na network mzuri. So Askofu, asante sana kwa kutukaribisha hapa. Wacha nitoe pongezi zangu kwa Archdeacon Dennis. Congratulations, Dennis, on your ascension to be the deacon of this church and of this area. Pongezi sana. Karibu katika uongozi. Viongozi ni wa viwango mbalimbali. Tuko na viongozi wa kanisa, tuko na viongozi wa siasa, lakini sote ni viongozi kwa sababu Mungu ametupatia nafasi ya kuongoza. Kwa hivyo karibu katika uongozi wa kanisa na karibu katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Mimi nimeshukuru viongozi hawa waliopanga tuweze kufika kanisa hii. Wakati nilizungumza na governor, baadaye nikaongea na Aladwa, na hawa watu ni wazuri sana kwa sababu hawakusema ya kwamba tuende kanisa mahali ya Aladwa, walisema tukuje hapa Embakasi West. Na mimi nataka nimshukuru Bwana Mwenje kwa kutukaribisha na MCA wetu Mbatia for making it possible for us to fellowship with these members of this church, and I'm really proud to be here this morning. Kwa hivyo nataka niseme pia asante sana kwa neno la Mungu mmetunenea juu ya uongozi, na kwamba hata katika uongozi ambao tuko nao tujue ya kwamba hawa watu ambao tunawaongoza kuna mwenyewe, na mwenyewe ni Mungu. We could be shepherds of different categories, but there is the chief shepherd. Na kwa sababu hawa watu Mungu ametupatia nafasi ya kuwaongoza, ni vile vile ni vizuri tutafute mapenzi ya Mungu kwao ni gani, ndio tuweze wakati tunaongoza, kama ni MCA, kama ni wabunge, governor, mimi na wale wengine wote, tujue ya kwamba nafasi tumepatiwa na Mungu, na watu hawa sio wetu, hawa ni watu wa Mungu. Na kwa hivyo tutafute mapenzi ya Mungu, tufuate ili tuweze kuwaongoza watu hawa vile Mungu angependa. Kwa hivyo nataka niseme asante sana. Continue to pray for us, continue to pray for all the leaders, pray for our nation, so that as we lead in Kenya, we are cognizant that these are God's people. And even as we lead them, we must find it in ourselves and in our plans to know what is God's purpose for his people. Ndio tuweze kutekeleza mambo haya vile inavyotupasa. Niko na maneno mawili ningependa kuwaambia kama viongozi wa hapa na kama kanisa hii letu la CCA, kwamba Ni mapenzi ya Mungu sisi kuishi kwa amani. If we have first to understand what's God's will for this nation. Biblia inatufundisha katika Zaburi 133 kwamba it is good, it is pleasant for brethren to live together in unity. So unity is God's purpose. Ni mapenzi ya Mungu sisi wote tuishi kwa amani na tuishi kwa umoja. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu, jukumu langu ni kuunganisha wananchi wote wa Kenya, kwa sababu hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu inavyosema. Wananchi kutoka jamii zote Mungu. Jukumu sababu mapenzi ya Mungu, na sio tuungane bure. Neno la Mungu linasema pahali kuna umoja, Mungu anaamurisha baraka. We are uniting as a nation so that we can attract God's blessing over our nation. Na ndio sababu mnaona leo tuko na serikali ya broad based ambayo inaleta Wakenya wote pamoja, kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Tuwe katika mahali pamoja, tuweze kupanga mambo ya taifa letu tukiwa na umoja na tukishirikiana kwa pamoja. Ndio kwa sababu pia kunasemekana umoja ni nguvu. When we unite, we are stronger. We are stronger together. Na kwa hivyo mimi nafurahi sana kuwa hapa. Nashukuru nyinyi viongozi wa Nairobi kwa umoja wenu. Nashukuru Wakenya wengi ambao wanaamini katika umoja wa taifa letu la Kenya. Na mimi ninasema kama kiongozi wa taifa la Kenya kwamba nitahakikisha ya kwamba jamii zote za Kenya zitajumuishwa katika uongozi na maendeleo ya taifa letu la Kenya. That is my commitment to the people of Kenya, is that no community will be left behind. All of us, as the people of Kenya, from all communities, from all shades of opinion, from all religions, that it is my responsibility to unite the people of Kenya because that is God's will for our nation. Kwa hivyo nitashirikiana na viongozi wote, tutafanya kazi kwa pamoja, wale wako tayari tuungane, tushirikiane, kwa sababu ndivyo tutapeleka taifa letu la Kenya mbele. Jambo la pili ya muhimu ni kwamba taifa letu la Kenya tunataka tupige hatua ya kwenda mbele. Na katika hiyo hatua ya kwenda mbele hatutaki kuwaacha wengine nyuma. We must move together. We must move together. Na ili tuweze kutembea kwa pamoja ni vizuri tuelewe, kwa sababu sisi wote Mungu ametujalia viwango tofauti tofauti, but we are people of one nation with a common destiny as a nation. Because we are people of one nation with a common destiny, we must never allow ourselves to leave any one of us behind. Na ndio sababu mimi nawashukuru wakulima wetu. Program ambayo tumeweka kubwa ya kilimo taifa letu la Kenya. Wakulima wetu kwa bidii yao, kwa baraka ya mvua ya Mwenyezi Mungu na kwa ile mpango tumeweka ya kutransform our agriculture na kuenhance production. Sasa tuko na mahindi zaidi, tuko na maziwa zaidi, tuko na majani chai zaidi, Tuko na kahawa zaidi, tuko hata na miwa zaidi. And we are transforming that space because we want to carry every Kenyan. Hatutaki Mkenya alale njaa kwa sababu vyakula iko bei ghali. Na vyakula, njia ya kupunguza bei ya vyakula ni kusaidia wakulima wazalishe chakula zaidi. And that is what we are doing. Vile vile tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wote wanasoma.